Uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na Tume ya Mipango ya Zanzibar muyafahamu mahitaji ya serikali yetu kwa kila fani, kwa kila mwaka. Msichukue tu wanafunzi na kufundisha tu kwa sababu ya kufundisha. Lazima muwe mna lengo, lazima muwe na idadi gani tunafundisha kwa mwaka, nini mahitaji ya serikali katika fani ambazo tunafundisha. Kwa kufanya hivyo, tutafahamu idadi halisi ya wanafunzi tunaohitaji, na kwa hivyo tutajua namna ya kuajiri vijana wetu. Tukifika pahala tukifundisha bila ya mpango, bila ya idadi maalum, tutawaandaa vijana wengi ambao watakuwa hawana kazi. Wengi watakuwa na degrees ya kwanza mpaka ya mwisho, kazi hazipo. Lazima tuwe tuna program na mpango madhubuti, na mpango huo utafanywa na Wizara ya Elimu, SUZA na Tume ya Mipango ya Zanzibar pamoja na Idara ya Utumishi Serikalini.
Dr. Shein ambaye pia ni mkuu wa chuo hicho ameyasema hayo katika mahafali ya 13 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA katika ukumbi wa chuo hicho Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Katika hotuba hiyo, Dr. Shein ametoa indhari hiyo ili kuepuka kupata matatizo ya kuwa na wasomi wengi ambao hatimaye watakuwa hawana kazi za kufanya. Aidha, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kukiagiza chuo hicho kushirikiana na BAKIZA pamoja na taasisi mbalimbali zinazoshughulikia maendeleo ya Kiswahili katika kuimarisha ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni Zanzibar, na kukitaka chuo hicho kujiandaa, kujitangaza na kujitahidi ili maendeleo yanayotarajiwa yapatikane.
Kwa lazima jitihada zifanywe na SUZA ili kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka nje ya nchi wanaojiunga na skuli yetu ya Kiswahili na lugha za kigeni ambayo zamani ikiitwa TAKILUKI. Hatua hii ni maalum katika utekelezaji wa lugha yetu ya Kiswahili na kuifanya Zanzibar kuwa ni kituo mahususi cha kujifunza Kiswahili duniani.
Ameeleza kuwa serikali tayari imekamilisha sera ya diaspora na itaanza kutumika ili iweze kutoa mwongozo ili wanadiaspora washiriki katika maendeleo ya Zanzibar. Dr. Shein pia amewatoa wasiwasi wanafunzi wote waliofaulu na wanaoendelea kusoma shahada ya Environment Health kwamba serikali inashughulikia suala la mafunzo ya mazoezi, yani internship, na kuiagiza kamati ya wataalamu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na Wizara ya Afya ili mazoezi hayo yaanze hivi karibuni hapa hapa Zanzibar. Mapema Rais Dr. Shein aliuzindua ukumbi huo mpya wa chuo hicho ulioitwa jina la ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein na kupata maelezo juu ya hatua za ujenzi wa ukumbi huo. Pamoja na hilo, Dr. Shein amewatunuku wahitimu watano shahada ya uzamivu za Kiswahili, 21 shahada za uzamili wa Kiswahili, sayansi za mazingira na kemia. Asilimia 37.6 ya wahitimu aliwatunuku shahada ya kwanza, asilimia 46.3 ni wahitimu wa ngazi ya stashahada na asilimia 14.2 ni ngazi ya cheti.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu ya Kiswahili, yani PhD in Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kama ulivyohudhurishwa mbele yangu.
Rais Dr. Shein pia amewatunuku zawadi wanafunzi bora wa chuo hicho kwa mwaka huu, ambapo mwanafunzi bora zaidi alikuwa ni Asha Ali Abdallah ambaye ni mhitimu wa shahada ya tehama na uhasibu. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Profesa Idris Ahmad Rai ameeleza kuwa ukumbi huo umegharamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Chuo kwa kutimiza ahadi yako ya kuhakikisha kuwa chuo kinakuwa na ukumbi wake wa mahafali. Pia tunakushukuru sana kwa kutuzindulia rasmi ukumbi huu leo. Asante sana.
Kaimu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali ambaye pia ni Waziri wa Afya Mahmoud Thabit Kombo amempongeza Dr. Shein kwa kuziunganisha taasisi za elimu ya juu za serikali kuwa sehemu ya vitengo vya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Shukuru wewe tena kwa mara nyingine kwa kukipa kipaumbele kikubwa sana chuo kikuu hichi chetu cha Taifa SUZA. Nasema maneno haya pia kwa niaba ya waziri mwenyewe wa elimu Mheshimiwa Riziki Juma Pembe, ambaye nimesimama hapa pia nikimkaimia nafasi yake, lakini nikiwa nimesimama pia kwa niaba yake.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.